Wanaharakati TV.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV, jina langu naitwa Joyce Mdete, kiungo mshambuliaji mwenye spidi ya chita ni wapo dimbani. Hii ni Wanaharakati Sports. Ukizungumzia mchezo wa ngumi duniani, huwezi kuacha kulitaja jina la Mike Tyson ambaye hivi karibuni imesikika kuwa akijitabiria kifo chake. Mike Tyson ajitabiria kifo. Mkongwe wa bondia Mike Tyson mwenye umri wa miaka 56 ameonekana akiwa mzoofu kwenye kiti cha magurudumu katika uwanja wa ndege wa Miami. Tyson ambaye ni mmoja wa mabondia aliofanikiwa sana kwenye mchezo huo duniani alistaafu mwaka 2005. Hata hivyo, alikuwa akirudi ulingoni mara kadhaa katika mfumo wa maonyesho. Taarifa zinasema kuwa Tyson anasumbuliwa na matatizo ya mgongo yanayotokana na jeraha. Hivi karibuni alikuwa jijini New York. Bondia huyo mstaafu alihitaji kutumia fimbo ili kuweza kupata balance ya kutembea. Katika mitandao ya kijamii picha zake zimezua gumzo na wasiwasi kwa mashabiki zake baada ya hivi karibuni Tyson kutabiri mwisho wake kupitia kipindi cha Hot Boxing ambapo alisema, wote tutakufa siku moja bila shaka, nikiangalia kwenye kioo na yaona mabadiliko usoni mwangu. Hii inamaanisha tarehe ya kumalizika kwangu iko karibu. Mike Gerald Tyson alizaliwa tarehe 30 Juni mwaka 1966. Ni mpiganaji ngumi wa uzito wa juu duniani. Anatambuliwa na shirika la ngumi la dunia WCB. Ni bondia wa kwanza kuwahi kutoa taji hilo akiwa na umri mdogo. Mike Tyson alizaliwa katika mji wa Brooklyn, New York. Alikuwa mtoto mtukutu akijihusisha na matukio ya uporaji mitaani. Alipelekwa katika shule ya kurekebisha tabia, yaani jela ya watoto huko New York. Akiwa huko alionekana mwenye kipaji na mwalimu wa ngumi aitwaye Cus D'Amato, ambaye matunda yake mengine ni mwanamasumbwi aitwaye Ford Person na kutwaa taji la ngumi mwaka 1959. Alitawala katika ulimwengu wa ndondi tangu mwaka 1985 hadi mwaka 2005 alipostaafu. Katika miaka hiyo 20 amewekwa kama bondia bora wa wakati wake. Tabia yake mbaya ya kutisha ilimsaidia sana kuwashinda wapinzani wake. Tyson alikuwa mnyama kwenye ulingo. Licha ya mafanikio makubwa ambayo Tyson aliyapata katika kazi yake, ukosefu wake wa nidhamu pamoja na ukosefu wa mwongozo wa mshauri ilisababisha ndoa yake kuvunjika na kusadikika kwake kwa uhalifu wa kijinsia ambaye ilimsajili kama mkosoaji wa kudumu wa ngono. Pia ilimpelekea kuwa mraibu wa cocaine, yaani madawa ya kulevya. Jina langu naitwa Joyce Mdete, hii ni Wanaharakati Sports. Usisahau kulike, subscribe na kucomment.
Wanaharakati TV.